Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa dada yangu hapa na Mama Abdul Kadi. Na lengo la kuja hapa baada ya kunipigia simu jana kunipa ratiba hospitalini jinsi alivyokuwa anahangaika na mtoto wake mpaka mwishowe akawekea mpira. Lakini kama unaona hapa tulifanikisha kupata mpira wa mtoto, lakini kama unaona mtoto huyu amewekewa mpira. Na hapo umeniambia yuko macho?
Hapa amelala.
Amelala?
Hapa amelala.
Amelala. Sawa, hamna shida. Sasa wakati kama unabidi unakuwekea hata kale kaneti kake kale kadogo kale kanne kanauzwa 10,000 kale. Kamchukulie unamwekea kaneti kake kadogo hapa panakuwa vizuri. Alafu hata usiku jioni kama hii unamtoa jioni jioni saa 12 hivi au saa 11 pale nje anapigwa na ule upepo wa Mungu kule nje.
Toa leo kuanzia ile jana na ile leo maumivu makali. Kwa unapomnyanyua analia.
Analia kwa sababu ya mpira alivyowekewa.
Kila unapomnyanyua analia. Kwa sababu alivyowekewa si ndo kaja ukafumuka, ndo akaja tena akawekewa tena mara mbili.
Hebu nielezee tangia siku tulivyoondoka, watu walikuchangia pesa ukaenda kufanyia kuchukua mpira, si ndio? Ilikuwaje ulivyofika hospitalini?
Nilipofika pale hospitalini nikatoa bima ile ihakikiwe niende kwa dokta, niende mapokezi. Kufika pale nikaambiwa hii bima yako hapa haisomi, nataka uende hospitali zingine ambazo za ngazi ya chini. Nikatajia hospitali za hapa, nikaambiwa niende Mwananyamala, niende na Kitengule na hospitali zingine zitaja kwa kweli zingine sizikumbuki. Ila tu nikamwambia basi ngoja tuende hapo Kitengule. Hapa ni karibu na hii Labinisi, akaambia basi nendeni. Tunafika Labinisi tumepokelewa pale. Tukabidi tukapelekwa kwa dokta ambao na ni specialist wa watoto, tukaingia pale, tulipoingia pale tukaambia sisi tumekuja awekewe mpira huyu mtoto. Dokta akaniambia, sisi mbona vifaa hapa sisi hatuna. Kia msingi ngoja na kwanza kama nikamuuliza kama kifaa hauna basi tunaomba rufelo tuende mbele, ambayo rufelo yetu tunatakiwa iende Labinisi. Akaambia sisi hapa hatuna kibali cha kutoa rufelo ya kwenda Labinisi, nataka kibali chetu tuende Mwananyamala au Muhimbili. Nikamwambia basi sawa, lakini akasema tusubiri kwani nikamtafute dokta wa upasuaji. Tukaenda paka kwa dokta wa upasuaji, dokta wa upasuaji akasema mimi naweza kuweka, ila ngoja tukaangalie mipira. Akamuita nesi. Alipoenda nesi kumuita, akaja akasema mpira uko namba 22. Dokta akasema huyu anatakiwa namba 24, mpira umeandikwa namba 24. Akasema basi ngoja twende tukaangalia. Akarudi nesi akasema mpira huu namba 24 hamna. Kwa basi kama hamna, dokta andika rufelo, sisi tusonge mbele. Dokta akasema basi nendeni pale mapokezi mkachukue karatasi ili mimi nije kuitia saini. Kufika pale mapokezi, madokta pale mapokezi akasema sisi hatutoi rufelo. Basi hapa ikasema kama mtoe rufelo mtibieni mtoto. Akasema ngoja tukanunue mpira. Tukamwambia mpira hapa mnaweza mkaupata wapi? Hiyo sio kazi yako, wewe subiri tukakununulie mpira. Tulikaa pale kama nusu lisali moja mpira hujapatikana. Mtoto sasa akaanza kulegea kutokana alikuwa hajakula usiku kucha. Tukamwambia mtoto huyu analegea, afa akishalegea sukari itashuka. Akaambia hiyo sio kazi yako. Nikamwambia sawa, sio kazi yangu, lakini mimi ndo namjua mwanangu. Basi subiri kwanza. Nikarudi mimi nirudi tena mapokezi. Nikarudi mapokezi pale wanapohakiki bima. Nikamwambia hapa tunaambiwa rufelo hamna. Alafu hapa nyinyi mbona mmetupokea? Hapa mbona watu wanawekewa huo mpira? Akasema basi tafuteni huyo dokta ambaye anayewekea mpira. Yule mwingine kaka akasema basi ngoja nimtafute bosi wangu, akampigia. Alipompigia yule bosi wake akaja akamwambia hapa sisi tunaweza kuweka mpira, lakini huyo aliyokuambia ni mje kuchukua rufelo kafanya makosa makubwa sana. Sisi mpira tunaweza kuweka ila kifaa hatuna. Ila hapa kafanya makosa yule aliyokuambia ni mje kuomba rufelo hapa. Sisi tulibidi tuletewe mgonjwa tumtibie. Tukaambia sisi hatujaambiwa moja kwa moja mtupe rufelo. Bali sisi tunataka atibiwe mgonjwa, mkishindwa ndofanyaje mtupe rufelo. Sasa inaonekana nyinyi mmeshindwa, kwa hapa tuwaisheni mnataka kutupeleka. Sisi rufelo Muhimbili. Kwa basi mimi naomba unipeleke Muhimbili. Sitaki kunipeleka Labinisi, nishakwambia Labinisi hamna kifaa, wewe unasema kipo. Sasa mimi nataka unipeleke Muhimbili. Sasa bahati mbaya anaongea hapa toe rufelo. Daktari akaandika rufelo anampa nesi aje kumpa dokta.
Mtoto.
Yaani kuna nesi alienda kule chumbani kwa dokta, anaandika referral, anakuja kumkabidhi yule dokta mkuu. Anamwambiaje, yani wewe unasubutu kunipa mimi karatasi nipeleke kaprintiwe pale? Ambaye sisi nayo sio mambo yenu, hayo ni ya kwenu. Sasa yule alivyokuwa anaendelea kuongea, alivyoletewa ile karatasi akaona aibu. Ndo akabaki akasema basi nendeni haraka hospitali. Tukamwambia hamna shida, tukachukua referral sisi tukaenda hospitali pale Labinisa tukapokelewa. Tukamwona dokta. Tulipomwona dokta tukaambia nendeni mkalipie mpira. Tukamwambia sisi tunataka tulipie mipira miwili. Akaandika mipira miwili pamoja na mabomba yake na nini ile dress ile, kumbe na yenyewe tuliambiwa na yenyewe tuilipie.
Basi tukaenda pale tukalipia, tukatoa hiyo 305,000 ya address na hiyo ya mipira. Na mipira ndio huu hapo mmoja, mwingine ndio huu hapa ambao umebaki huu hapa huu.
Huu ndo ambao umebaki huu.
Huu ndio ambao umebaki
Ambao huu ukikaa ukiisha unatumia huu.
ambao utakuwa ni mwezi wa 4 tarehe 8.
Mwezi wa 4 tarehe 8 unaweka huu.
Unaweka haya hapa ndio bomba hilo ambalo naliongea tayari ndio nishaanza kuitumia.
Kulitumia. Kwa umenunua mipira miwili na mabomba mawili.
Na hii ndio listi ambayo ya mipira pamoja na mabomba yake.
Hii ndo listi ya matumizi yote ambayo umefanya. Okay, kwa jumla ya pesa zote ambazo umetumia ni shilingi ngapi?
Kwenye bima imesoma hii peke yake kwenye keshi imesoma 300,000 na shilingi 10,000 kwa sababu mabomba nimeambiwa 2,500. Kwenye yani jumla mpira na mabomba nimeambiwa 310,000 ndio ambayo nilotumia.
Mipira hiyo.
Kwenye hata alivyowekewa mpira tayari tukawa tumeruhusiwa. Tulivyoruhusiwa tunavuka barabara kwa sababu tulikuwa tujafali alasiri, tukabidi twende tukaswali msikiti hapo hapo karibu na Labenisia. Sasa tukabidi tuswali mmoja mmoja kwa sababu hata babake kweli nilimpigia simu akawa amekuja kunisaidia hii pilika ya mtoto. Alikuja kwa tukawa tulienda wote. Tulipofika kule sasa alivyoingia kuswali, mimi nikaona ile nguo nilombebea yote imeloa. Naangalia hii. Yaani kwa sijajua imeloa nini. Niliangalia hivi nikaona vyakula vimetoka na damu zimetoka. Alipomaliza kuswali nikamwambia mtoto mrudishe hospitali, hali yake sio nzuri. Akaniambia kafanya, nikamwambia hebu muangalie. Tukamnyanyua tukamrudisha. Kabla tujamnyanyua tulimpigia dokta. Akasema mimi nishatoka. Kwa hiyo tunamtafuta dokta mwingine. Tukaenda mpaka mapokezi, tukapelekwa paka kwa dokta. Dokta alivyomuona tu mtoto tayari na degedege lilikuwa lishamuingia na joto lishapanda 38.8. Tukapelekwa emergency. Pelekwa emergency ile wakabidi kwanza waache kumshughulikia huku. Wakabidi kwanza washughulikie ili apate kanyola ya kumwekea dawa. Akamshughulikia kanyola, amemchoma mpaka shingoni moto, amemchoma, ametafuta mishipa hajaipata. Mungu ndo akajalia akaja akampata hapa kwenye kidole gumba.
Kidole gumba.
Wakamwekea dawa na ile ya degedege wakamwekea sehemu yake ya nyuma huku akamuingizia. Akatulia akalala. Alipolala akambia kwa tuchukue kipimo, inawezekana hii homa imeingia na degedege, tuangalie labda kuna nini. Wakamchukua damu ya hapa. Alipompima ile damu ikaonekana damu iko safi. Kwa hiyo akawa hana infection ya aina yoyote. Wakabidi sasa wafumue pale palipofumuka, walipofumua akasema huu mpira umewekwa vibaya na ndio maana umetumia hiyo njia ya kutoa chakula. Ndio akaanza daktari akaanza kuzungusha, ulipokaa sawa akaingiza maji.
Chakula.
Alipoingiza maji kama mabomba mawili ya teni yale, maji yale yakawa hayajatoka. Ndio akaanza sasa kumfunga hizo bandage, akamfunga akamfunga. Tukabaki pale emergency kama lisaa moja. Ndio tena daktari alipojiridhisha akamwambia si nendeni nyumbani kadri itavyokuwa kama mlivyoambiwa huku hamwezi kuja hivi hivi mpaka Rufero. Kaambia basi sawa. Tunatoka pale saa 2 mpaka nafika hapa nyumbani ni saa 4:55. Kwa hiyo hapo ikabaki tu maumivu, analia hivyo mdogo mdogo, ndo hali halisi ya hospitali ambayo ilonikuta.
Pole bwana, changamoto ni nyingi sana ulivyokuwa hospitalini, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mdogo wetu hapa, mtoto wetu amepata huduma, na lengo likopo ni mabomba yale, kama Mungu tu alinileta, lakini tunamshukuru Mungu tumepata mabomba, tena mabomba ambayo ni mawili ambayo yatakusaidia kwa mtoto wako haya mpaka mwezi wa 4, tena utabadilisha, utaweka lile lingine. Kwa hiyo nadhani litakusongesha songesha mpaka mwezi wa 6 hivi utakuwa na mabomba.
Ni kweli.
Kwa hiyo kikubwa hapa sasa hivi ni kupambana tu na masuala ya chakula ndani, uweke chakula ndani cha kutosha, uweke mahitaji ya mtoto wa chakula chake, masuala ya nani ya nini hizi maziwa yake nini, yote vipo.
Maziwa nilinunua makopo mawili haya.
Umenunua makopo mawili haya.
Nilinunua makopo mawili Hayo nimenunua kwa bei ya shilingi 12,000.
Haya. Haya maziwa mazuri eh? Sio kuliko yale mengine mara ya kipindi kile inaonyesha sijui anatokaga nani.
Kuna yale kipindi kile ilikuwa lile bei ni shilingi 60,000 moja.
Moja.
Lakini kuna dada moja ambaye tulikutana Muhimbili akanambia yale sasa hivi usitumie, tumia haya. Alafu akanambia nunua na maboga haya hapa lishe haya. Haya kila moja nauza 3,000 3,000.
Maboga hayo. Au unafanyaje maboga?
Hayo unayamenya, alafu unakatakata unayachemsha, unatia karanga, unatia na mafuta kidogo, kisha unamsagia unaanza kumpa.
Mimi basi nilipokuja sasa hivi vibuyu tena vya nini?
Ni maboga haya.
Kumbe ni maboga.
Ni maboga haya. So nimenunua jana hapo Gongo la Mboto pamoja na hizi embe. Kwa hiyo ndo na muda nampa matunda, muda nampa hii hapo. Kwa hiyo sasa nataka nijiandae kesho. Nilishamnunulia lishe yake, lakini mashine imefungwa imeharibika na unga wangu kafungia ndani. Kwa hiyo inabidi nikanunue tena unga mwingine, mahindi mengine ili nimsagie.
Haya.
Hamna shida. Haya sawa bwana, maana mimi nilikuja leo kukusalimia na lengo la kuja kusalimia ni kujua maendeleo ya mtoto kama amewekewa mpira hawajawekewa mpira, na pia kuna mtu alinitumia pesa hapa. Sasa niko nakusanya, naenda kwa watu mbalimbali, kwa sababu niko kila mtu namtolea pesa zake. Kwa nimetoka huko kuwapelekea wengine pesa, na mimi ngoja nikuhesabie pesa yako ambayo mtu amenitumia hapa, akaniambia nikupe
Sawa.
pesa ambayo nimepewa hii. Ameniambia shilingi 50,000 mpe, kwa sababu alinipa niwape watu watatu.
Asante sana, nashukuru.
Kwa ina maana nimegawanisha kwa kila mtu. Wengine nishawapelekea na wewe pia nimekuletea 50,000 hiyo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Kwa utaongezea kwa pesa zao nyingine. Kilichobakia hapa sasa hivi watu kukusapoti masuala ya chakula. Kwa hiyo ina maana kwa yeyote mtu ambaye mwenye 1000, 2000, 3000 anaweza kumsaidia dada huyu mradi aweze kupata chakula, aweze kuendesha familia yake. Njoo nisalimie basi anko. Asalamu alaykum.
Toa shukrani kwanza.
Salamu
Wa alaykum salam mzima. Kaa basi hapa. Kaa hapa. Umetoka wapi?
chuo.
Umetoka chuo. Uko sura gani?
Alhaq.
Nini?
Alhaq.
Uko ndo unaanza au ndo umemaliza?
Tunaanza.
Ndo unaanza. Nisome basi hata mistari miwili. Sura mbili tunasome.
Alhaq malhaq wama adraka malhaq kazzabati samudu adun bilqari'a wa amma samudu fa uhliku bitaghiya.
Ujitahidi usome, sawa eh? Kama sasa hivi usiku ukirudi, kama sasa hivi unasomaga. Mama si yuko hapa, mama kasoma. Huyu anakufundisha fundisha, sawa?
Ananifundisha yeye.
Sawa, huyu ndo anakufundisha. Wewe hujasoma. Basi ujitahidi umfundishe. Mama yuko sura gani? Yuko alifu au? Yuko wapi?
Lam yakuni.
Ah, ndio unamfundisha. Basi jitahidi kufundisha pia mama, sawa eh? Sababu ana mawazo mengi ya mtoto, unaona maana hata muda mwingine unamwambia mama njoo tusome, sawa eh? Haya bwana, tulikuja kutembelea kukuona, sawa eh? Unasoma darasa la ngapi?
La tatu.
La tatu. Umekuwa ngapi?
20.
Ujitahidi wa kwanza. Ukiwa wa kwanza mimi nakuletea zawadi, sawa? Haya sawa. Mtazamaji wa DTV, huyu ni mtoto ambaye wa mama yangu hapa, na lengo la kumuonesha huyu kwamba kuonesha kuna watoto na ana watoto wengine pia, mwingine wa kiume yuko hapa. Kwa ina maana tukiwasaidia kuhusu masuala ya chakula itakuwa vizuri, kwa sababu sasa hivi yuko na mgonjwa huyu, hangaike pia hawa watoto wale. Kwa ina maana tukimsupport kuhusu chakula itakuwa vizuri pia kwa watoto wake, watakula na wataendelea kusoma. Vizuri kama unamwona mtoto hapa sasa hivi amesema amekuwa mtu wa 20. Kwa hiyo akijitahidi kujitahidi binene utamkuta akawa mtu wa 10, wa 5 mpaka akaja kuwa mtu wa kwanza. Kwa hiyo ina maana na pia na elimu ya dini anaisoma vizuri hapa, kanisomea tu mstari wangu mmoja. Lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wale wote ambao wanaendelea kutusupport kupitia DTV. Tunashukuru Mungu tumepata mipira hii miwili. Kwa yeyote ambaye alituma hapa, Mungu ambariki, amzidishie zaidi. Endelea kupitia hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next time.